Jina la Bwana libarikiwe. Ninapozungumzia kwa habari ya biashara, kuna vitu vitatu muhimu ambavyo nitavizungumza, na hivi nitaanza kuvizungumza leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayetaka kufanya biashara, kabla hajafanya lolote, huwa kuna kitu cha kwanza ambacho huwa ni wazo. Huwa kuna kitu cha kwanza ambacho kinakuja ndani ya mtu. Wengine wanaita maono, wazo, au wengine wanaita maono. Sasa nitakuwa natumia zaidi kama wazo, kwa sababu nikishasema maono kuna watu watajiona nyuma, kwa sababu watajua ni yale watu wanaosemaga Bwana kanionyeshe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nitumie kama wazo. Amen. Wazo lolote ambalo Mungu analileta ndani ya mtu, hilo wazo huwa limefungwa kwenye muda. Wazo lolote la biashara ambalo Mungu analileta ndani ya mtu, hilo wazo huwa limefungwa kwenye muda. Kwa maana rahisi, lina muda wa kutekelezwa kwake. So Mungu anapoweka wazo ndani yako, hilo wazo linakuwa tayari lina majira na nyakati ya hilo wazo kutekelezeka na kuleta matunda. Watu wengi sana wanapopata wazo la kimungu ndani yao, huwa wanadhani lile wazo huwaga ni la milele daima. Ndio maana watu wengi sana huwa wanayachukua mawazo alafu wanayaweka kabatini kwanza. Kipindi atakapojihisi au kuona yuko tayari, anaanza lile wazo. Lakini kitu kimoja ambacho ninakifahamu, Mungu anapoamua kukufanya mfanyabiashara wa product fulani au wa kitu fulani, na akalileta lile wazo kwako, kipindi hicho wazo Mungu kalileta kwako ndio kipindi ambacho pia kuna wateja wako, ndio kipindi ambacho kina bajeti yako, ndio kipindi ambacho wale Mungu alioandaa kukusaidia, kipindi hicho ndicho wanachoweza kuonekanika. Ndio maana wazo la biashara linapokuja ndani yako, kuna swali muhimu sana unalotakiwa kujiuliza, na hili swali ni when. Lini ambacho hichi Mungu kaweka ndani yangu kinatakiwa kuanza kufanya kazi? Miaka 13, 14 iliyopita, hakuna biashara iliyokuwa inafanya vizuri kama internet cafe. Kwa watu wote ambao walipokea yale mawazo na wakafanya kwa wakati ule, ni kipindi ambacho walitengeneza sana hela, kwa sababu lilikuwa ni wazo la wakati. Wazo la ile biashara lilikuwa limefungwa kwenye wakati. Ninakumbuka ili kusoma email yako unaenda kwenye internet, unalipia dakika 30. Hiyo internet cafe yenyewe paka ilodi ya huu ifunguke dakika 5 zimeondoka. Kwa hiyo automatically ukilipia dakika 30 hauwezi kufanya chochote, unalipia lisali moja. Na wakati huo ukiwa kwenye kompyuta kuna foleni ya watu wanasubiri. Sasa jiulize kama kuna mmoja kati ya watu ambao hilo wazo liliwekwa ndani yao, alafu akasema nasubiria, alafu akachomoka nalo kipindi hichi. Nataka nikuulize, je, hilo wazo ni la uongo, sio la Mungu? Ni la Mungu, lakini limeanza kwenye majira na nyakati isiyo sahihi. Mungu anapoweka kitu ndani yako, ukichelewa kukifanya kwenye majira yake, kile kitu hakileti matokeo ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yako. Au nikupe tu mfano mwingine. Ni kwa mfano, sasa hivi uamue kufanya biashara ya kuuza stamp za barua.
Kwanza hebu nikuulize wewe, mara ya mwisho umeandika barua lini ukaweka stamp ukaenda kuituma posta? Lakini kuna kipindi ilikuwa ni hakuna namna, ilikuwa ni lazima utaandika barua. Alafu mwishoni tulikuwa tunaandika nasubiri sana kusikia kutoka kwako, chini ya ile barua pale. Akipata barua anasoma, ananunua bahasha, naye anaenda ananunua stamp, anabandika, anaituma. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sio kwamba wazo halifai, lakini majira na nyakati yamepita. Sasa hivi unaandika email, unabonyeza, mtu yuko Europe anaipata kwa wakati huo. Sasa kwa mifano hiyo utaelewa kwamba kumbe kitu Mungu anachokiweka ndani yako kimefungwa kwenye muda. Ngoja nikwambie, miaka 30, 40 ijayo, kama ndo ningekuwa nauitikia huu wito, wewe usingekuwa umenisikia. Nimeuitikia wito kwa wakati sahihi ili wewe upate Mungu anachoweka ndani yangu. Nisingeitikia kwa sasa. Sio kwamba wito haufai, ningekuja kuitikia baadaye. Wale watu ambao Mungu kaweka injili ndani yangu wasingeielewa injili yangu. Ndio maana kuna watumishi wa Mungu sasa hivi ukiwasikiliza unasema mbona zamani walikuwaga wana nguvu sana neno lao, mbona sasa hivi hawako kama zamani? Sio kwamba hawako kama zamani, season. Injili yao ilikuwa na watu wao kwa kipindi kile, na walipoihubiri kwa kipindi kile tulivuka wengi. Kuna kipindi ukiwasikiliza, yani unaona kama umeongea na Yesu. Akiweka mkutano Dar es Salaam, usipoenda kwenye huo mkutano unahisi unahitaji kutubu dhambi. Lakini huyo huyo mtumishi yupo, Roho Mtakatifu huyo huyo, lakini utashangaa kuna namna injili ile ndani yako haikliki, lakini kwa baba yako ina kliki. Baba yako akikulazimisha kwenda kwenye hiyo injili, unafurahi, unakaa, lakini moyoni husikilizi. Shida sio wito, ila shida ni nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye majira haya Mungu anaweka wazo kwako, manake hilo wazo limefungwa ndani ya muda maalum. Na ndio maana ni hatari sana ukafikiri hilo wazo ni la wakati wote. Nataka nikuonyeshe kwenye mifano ya kibiblia. Kitabu cha Wagalatia, Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4.
Wagalatia 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria.
Biblia yangu inasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati ndipo alipomtuma. Haimaanishi hakuwepo, alikuwepo Yesu, lakini Mungu alisubiri wakati sahihi, wakati uliotimia. Biblia inasema hata ilipotimia utimilifu, yani majira yale na nyakati ile ilipokusudiwa na ilipofika, Yesu Mungu ndo akamtuma mtoto wake. Lakini kina Isaya walishatabiri miaka mingi nyuma iliyopita. Lakini pamoja na kwamba watu walikuwa wamesikia huo utabiri, haikumfanya Mungu kumtuma, ila Mungu alisubiri wakati sahihi, kwa sababu huwa anafanya vitu kwa kuangalia wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, Mungu kuachilia wazo la biashara ndani yako ni kwa sababu ni wakati uliotimia. Ndio maana akaliachia hilo wazo na likaja ndani yako. Sasa unisikilize. Mungu anapoweka wazo ni lazima alitofautishe na mawazo mengine. Wazo la Mungu la biashara ni lazima litofautishwe na mawazo mengine ya kichwani kwako. Sababu unaweza ukakaa na mtu akakwambia, "Sema acha tu, nina kipaji, nina mawazo 76 ya biashara na mpaka sasa sijaanza hata moja." Na yeye unamkuta na miaka labda 50. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa kila wazo linalokuja kichwani unalitekeleza, utaishia kwenye maumivu makali. Ni lazima ujue wazo ambalo Mungu ndo kalileta kwenye kichwa chako Sio tu mazingira yamelileta. Sasa ili utambue wazo ambalo Mungu ameliachia kwenye maisha yako, Mungu ana kawaida ya kulithibitisha hilo wazo, na nitakuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa ana kawaida ya kulithibitisha hilo wazo. Mungu anapenda akufikishe sehemu usiwe na doubt kwamba huyu ni Mungu ama ni mimi. Na nataka tuangalie mfano mzuri, au case study yetu itakuwa Maria, mamake na Yesu. Kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 28 na mpaka 31.
Luka sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka wa 31. Neno la Mungu linasema,
Subiri kidogo. Na huyu ni malaika alikuja kumtokea Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile Wayahudi walikuwa wanajua kwamba kuna bikira atachukua mimba na atazaa, kwa sababu Isaya alishatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni jambo ambalo lilikuwa linajulikana. Lakini pamoja na kwamba kipindi hicho Maria alikuwa ana qualify kwa sababu she was a virgin, lakini Mungu alihitaji kwanza kumletea hili wazo, na hili wazo lisiwe na doubt ndani yake. Na kwa sababu hiyo Mungu akaamua kumtuma malaika Gabrieli. Na malaika Gabriel ndo akasema hivi, somea mstari.
Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Neno la Mungu linasema, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema ya Mungu. Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, naye jina lake utamwita Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Gabriel anaanza kumwonyesha Mariam kwamba ni kweli Isaya ametabiri, lakini bikira aliyetabiriwa kuweza kubeba hili wazo la Mungu ni wewe Mariamu. Sasa ona Biblia inavyosema, anasema hivi, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Nataka uanze kuona intro hii salamu. Anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Kitu cha kwanza malaika anamwambia Mariamu, kuna neema sio utakayopewa, kuna neema umeshapewa. Salamu Maria uliopewa neema. Manake kwa lugha rahisi anamwambia Mariam, ninakuletea wazo gumu, wazo kubwa, wazo ambalo sio rahisi, lakini kabla hilo wazo halijaja ndani yako, kuna neema tayari imeshaachiliwa kwako. Manake hautalibeba hilo wazo kwa uwezo wako wewe, kwa sababu kabla hata mimi sijaja kukuletea hili wazo, kuna neema tayari mbinguni Mungu alishaiachia kwa ajili yako. Kwa hiyo Maria, unajiona tu Yusufu ni boyfriend wako, lakini hata kabla mimi malaika sijaja kukwambia, wewe tayari uko tofauti na wanawake wengine wote mabikira, kwa sababu wao wengine wote ni mabikira, ila wewe ni bikira uliye na neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine anamwambia, sikiliza, pamoja na kwamba haujui chochote, lakini kuna namna tayari katika ulimwengu wa roho umeshatofautishwa. Kabla hili wazo halijaja ndani yako, kama mtu mwenye neema angekuwa na rangi ya kijani, wanawake wote wangesimama ni wa bluu, lakini wewe ungesimama wa kijani. Manake nini? Kabla wazo halijaja, Mungu huwa ameachilia neema ya kukusaidia kulitimiliza lile wazo.
Kwa nini Mungu anaachilia neema? Kwa sababu wazo analolileta kwako ni wazo kubwa, na anajua kwa uwezo wako huliwezi. Sasa nisikilize, sifa mojawapo ya kuwa na wazo la Mungu ni wazo kuwa kubwa kuliko uwezo ulionao. Sijui umenielewa eh? Na kwa sababu wazo ni kubwa kuliko uwezo ulionao, ndio maana Mungu anaachilia neema. Chochote ambacho unakiweza wewe mwenyewe huhitaji neema. Kitu cha kwanza Mungu ana introduce, malaika anamwambia sikiliza Mariam, kuna neema tayari. Hiyo neema ilivyokuja juu yako haijakushtua, wala haujaanguka chini, wala hujasikia moto unawaka, wala hujasikia unagaragara, wala haujaona malaika. Lakini kabla hata mimi sijatokea, kuna kitu tayari Mungu alishakiandaa kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu anapokuja analiweka wazo kubwa. Unashangaa kwenye maisha yako, unawaza vitu vikubwa mpaka wakati mwingine unajicheka. Unawaza vitu vikubwa alafu unajicheka. Lakini kwa nini unajicheka? Ni kwa sababu haujajua neema iliyoko nyuma yako. Kabla Mungu hajaleta, anatanguliza neema. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie kuna neema imekuja kabla ya wazo. Kwa malaika anasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Alafu Biblia inasema naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Manake malaika kaja amemuelezea kwa habari ya neema. Maria akasikitika, kwa nini nipewe hii neema? Hii neema ni kwa ajili ya kitu gani? Sielewi. Alafu ona Biblia inavyosema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Anarudia mara ngapi? Anamwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu kuna kitu hukioni Mariamu, kwa sababu umepata neema. Nisikilize, hata malaika asingemwambia umepata neema, haimaanishi neema haikuwepo kwa Mariamu. Hata kama Mariamu asingejua kwamba ana neema, lakini kutokujua kwake hakufanyi ile neema isiwepo, kwa sababu neema iliachiliwa kabla ya malaika kumtokea. Maana yake nini? Ndani yako kuna neema tayari Mungu aliiandaa kwa ajili ya biashara unayotakiwa kuifanya. Niliposoma mstari nikaelewa sana. Kabla Mungu hajanitokea na kunifunulia wito nilionao, nikikumbuka maisha yangu nikiwa mtoto. Kwa mfano, tulipokuwa tukiwa Sunday school, kama kuna maigizo, hata kama kuna wanafunzi 1000, mwalimu wa Sunday school atanichagua mimi kuigiza kama Yesu. Ndivyo ilivyokuwaga. Kuna wakati tulienda kusali tu kanisa la majirani zetu, kipindi kile sisi tuko KKT, wenyewe wako Assemblies. Kwa tumeenda wakawa wanaigiza maigizo, wanaandaa maigizo makubwa sana ya watoto. Kwa nimekuja siku ya kwanza, huyo mwalimu alikuwa mzungu. Aliponiona akasema tutafute nafasi zingine za kina Yuda, lakini tuna Yesu tayari. Na ni siku ya kwanza. Sasa hivi ninasoma huu mstari ninaanza kuelewa kwamba hata mwalimu wakati anachagua hakujua kwamba kuna neema tayari iko nyuma yangu ambayo inanifanya nifiti kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu kakiweka ndani yako ni lazima kiwe kikubwa sana, na ni lazima kikufanye kuwa uncomfortable. Wazo aliloliweka, ngoja nikwambie, Mungu hawezi kuweka ndani yako wazo la kuuza mchicha wakati anajua kabisa una uwezo wote wa kuuza mchicha kwa wakati huo. Ukiwa na uwezo wa kuuza mchicha, Mungu atakwambia uuze pork ribs. Unashangaa ninawezaje kwenda kuuza mbavu za kitimoto supermarket wakati mimi nilikuwa nafikiria nianze biashara ya kuuza mchicha, nichukue bustanini mchicha ni ufunge ni utembeze. Ndani yako linakuja wazo la kuchukua nyama sehemu kupeleka supermarket, alafu linakufanya uncomfortable. Kwa nini? Kwa sababu neema inatafuta nafasi.
Chochote ambacho unakiweza hakimpi nafasi Mungu ya kuhusika na hilo wazo. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tusogee kidogo. Akauliza, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Anamwambia, tazama, usiogope, utachukua mimba, alafu utazaa mtoto. Alafu anamwambia mtoto atakuwa kiume, alafu utampa jina lake Yesu. Najua malaika Mariamu kitu cha kwanza alijiuliza, nitazaa na nani? Manake anaanza kumweleza wazo kubwa ambalo Mariamu kuanzia wazo linaanza ameshakuwa disqualified kwa sababu hajaolewa, lakini bado ni bikira. Kwa moja kwa moja wazo linakuja linamuonyesha Mariamu hawezi hilo wazo. Mungu anapoleta wazo ndani yako, lile wazo ukiliangalia huwa linakuonyesha kabisa kwamba this is impossible. Na kwa nini Mungu akilileta wazo linakuonyesha haiwezekani? Ni kwa sababu Mungu anatengeneza njia ya wewe kusogea zaidi, kumuuliza swali la pili, how. Sasa kuna watu walipokea wazo la Mungu, Mungu akazungumza nao general tu, wazo la kawaida. Alifikiria tu, akafikiria, kuna namna ninaweza nikawa natoa mbao Iringa ninaleta Dar es Salaam. Na hilo wazo likawa strong, lakini akafikiri imeishia hapo. Kumbuka bado hujapata how, utafanyaje fanyaje? Kwa pamoja na kwamba una wazo la kimungu, usikimbie kwanza, endelea kukaa, uliza swali, jambo hili linawezekanaje wezekanaje? Mariamu alipopewa habari ya kuzaa mtoto, Mariamu aliendelea kukaa kwenye uwepo wa yule malaika. Na alipokaa kwenye uwepo wa yule malaika, akamuuliza malaika, inawezekanaje wezekanaje? Kwa sababu mimi bado sijamjua mwanaume. Na alipouliza tu lile swali, malaika akaingia ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, sikia Mariam, sio kwa habari ya namna gani na viwango vyako ulivyo, ila kuna kitu kitafanyika. Atakuja juu yako Roho Mtakatifu. Manake kwenye wazo la namna hii, it's not about your ability. Hauwezi ukalifanya kwa uwezo wako. As long as mimi ndo nimeleta hili wazo, siishi tu kuleta hili wazo, ila nitamleta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhakikisha hili wazo linatimia ndani yako. Ni hatari sana ukapata wazo la kimungu alafu kaona unaliweza kibinadamu. Maswali juu ya wazo husaidia upanuzi wa lile wazo. Umewahi kujiuliza, malaika angeongea akamwambia, tazama utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume na utamuita Yesu. Alafu Mariam akasema, oh, asante, asante, ndilo nilokuwa nalisubiria. Huyo akaondoka. Ushakutana na watu wasioweza kusikiliza ambao wanapenda kuongea. Angeondoka, angeanza kujiuliza, hii mimba naibebea wapi? Ni Yusufu ama ni nani? Badala ya wazo kuwa msaada, lingemtesa sana Mariamu. Sio kwamba hakumsikia Mungu, alimsikia Mungu, lakini hakumaliza kupata full information. Kuna watu Mungu anawaita kuwa watumishi. Siku alipomuita kuwa mtumishi, huyo mtu hakutakiwa kukurupuka na kwenda sehemu na kufungua kanisa. Alitakiwa akae, amuulize Mungu zaidi. Pamoja na kwamba umeniita, lakini unataka nitumikaje? Mungu angeenda zaidi. Pamoja na kwamba umeniita kwenye hii biashara, lakini nitafanyaje fanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Roho Mungu atakuja juu yako, na akija juu yako kuna kitu kitatokea Kwenye tumbo lako. Manake sasa hivi ninavyoongea na wewe bado ni wazo. Lakini mimi nikishaondoka tu, Roho wa Mungu atakuja juu yako, halitakuwa wazo, utakuwa ujauzito. Andika sehemu ya pili, kipengele cha pili, ujauzito. Labda kama tujaingia hapo kwenye ujauzito, niongeze vitu kidogo hapa kwenye wazo. Wazo linapokuja ndani yako, sio lazima likukute una vyote vya kutimiza hilo wazo. Wazo linapokuja ndani yako, sio lazima likukute una vitu vyote vya kutimiza hilo wazo. Wazo likija litakukuta hauqualify. Litakukuta haujitoshelezi kulitimiliza. Mariamu kitaratibu za kipindi kile, ili aweze kushika mimba, ilitakiwa kwanza awe ameolewa. Kwa lile wazo ni zuri, lakini lilikuwa halimfanyi Mariamu awe amequalify. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mariamu hakuwa amefanyaje? Ameolewa. Kwa linaweza likaja wazo, na wazo likija ni sahihi ile wazo linakukuta hauna ule mtaji wa kutimiza lile wazo. Ni sahihi likukute hauna experience ya kulitimiza lile wazo. Kutokukosa vyote haifanyi wazo lisiwe sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na wazo linapokuja linakuongezea mawazo zaidi. Unajua, baada ya malaika kumwambia vile, malaika hakumweleza Mariamu kwamba ninakuhakikishia hautapigwa na mawe mpaka ufe. Kwa sababu sheria kipindi kile ukipata mimba kama hujaolewa unapigwa mawe mpaka. Yeye alimwambia tu utachukua ujauzito, utazaa mtoto wa kiume, utamuita jina Yesu. Afu malaika akaondoka. Swala nikiwa na mimba itakuwaje kuwaje, alimwachia hayo mawazo Mariamu. Maana mimba haijifichi. Utaficha mwezi wa kwanza, utaficha mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwezi wa tatu tutaona tu. Tutaona mudi zinabadilika. Sisi tuliooa tunajua. Unakaa tunanuniwa hujakosa. Unajua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wote mlikuwa mnakula chakula vizuri, mara sheria ya nyumba inabadilika, mnakula ugali na maharage tu. Unajua unavumilia. Kwa hiyo alijua, Mariamu anajua kabisa sasa nikishika ujauzito si nitapigwa mawe. Na yule malaika hivi amesahau kusema ninamuhitaji hitaji, mara hata mara ya kwanza sikumuita. Manake wazo linapokuja ndani yako litaacha maswali mengi sana sana sana, ambayo hayo maswali hayatakuwa na majibu, ila kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja juu yako, atakusaidia kujibu hayo maswali. Ninakumbuka wakati Mungu amesema na mimi, so nilikuwa na meeting, by that time nilikuwa na Alpha. So I call Alpha, nikamwambia sasa Alpha, hivi kweli Mungu yuko serious? Nikamwambia, nikamtajia baadhi ya vijana waliokuwa wanahubiri kipindi hicho tuko shuleni. Nikamwambia hivi Mungu kwa nini hajaenda kwa yule na yule na yule, kaja kwangu? Alafu nikamwambia, hivi mimi nilivyo na aibu nitawezaje? Hayo yote yalikuwa rahisi. Akananitia moyo. Afika sehemu nikamuuliza, watu wakuja kunisikiliza watatoka wapi? Akanitia moyo, tukasogea. Hivi Alpha, speaker tutanunuaje? Na by that time hayo maswali yana logic kubwa sana. Katika wito, wakati Mungu anazungumza na mimi hajasema vitu vyote hivyo. Amenieleza ninachotakiwa kukifanya, alafu kamwacha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujibu maswali mengine. Kuna vitu vingine Mungu huhitaji kumsikia akiongea, ila Mungu anazungumza na mazingira yako, na mazingira yanaanza kurespond. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu hakupi picha yote ya biashara unayotakiwa kuifanya. Anakuelezea tu lile wazo kubwa, alafu anakutaka uanze. Ukianza, Mungu anaanza kuzungumza na yale mazingira yako. Utashangaa ulikuwa upige hatua moja, ghafla umepiga hatua mbili. Wewe nini kimetokea? Kumbe mazingira yanarespond kwa ule uwepo wa Roho Mtakatifu juu yako. Watu wengi waliosubiri wapate mwanzo mpaka mwisho hawajawahi kuanza biashara mpaka leo. Na ndio maana wasomi wengi ndio wanaoongoza kwa kufeli kufanya biashara, kwa sababu wanatumia logic sana. Na walivyojifunza darasani Wamejifunza namna ya kushinda kufeli. Wamefundishwa namna wafanye nini wasifeli kwenye biashara. Kwa akiingia kwenye biashara anajitahidi asifeli. Asiyesoma akiingia kwenye biashara anafanya biashara. Kufeli ni sehemu ya kujifunza kwenye ile biashara. Kwa sababu hiyo ndio maana unakuta wasomi wengi ndio wanaongoza kukwama kwenye biashara. Nenda pale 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 Kariakoo, kawakuta Wakinga wamekaa kwenye yale maduka hawajui hata kucalculate. Lakini anaingiza makontena kutoka China. Na kuna mtu ana masters ya business administration lakini ameshindwa kurun, sio supermarket, duka. Lakini amejaa, ukikaa naye ukimsikiliza akikushushia yale ya darasani unasema aye, mpe muingize kwenye field. Lakini huyu kwa sababu hajaenda shule, haogopi sana kufeli. Anafanya anachoweza kukifanya kwa wakati huo. Akishindwa anafanya tena, akishindwa anafanya tena. Kumbuka huyu anayeshindwa anafanya, anajifunza kwa nini alikosea mara ya kwanza. Anayeogopa kukosea hawezi kupiga hatua, kwa sababu bado anajifunza namna gani nifanye vizuri. Kuna siku moja tulikuwa tunasafiri, tukawa tumesimama Iringa, tukatafuta sehemu tukawa tunakula chakula. Kwenye hiyo chakula kawa anauza mtu mmoja ni Mhehe. Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Sunbella Kyando. Akasema Kyando, nilikuwa sijajua kitu. Akasema Mkinga, nikamwambia, akaniambia unajua hapa Iringa Wakinga walikuwa wamekuja Iringa, na walipokuja hapa Iringa mjini walikuwa ni walinzi wa maduka ya Wahehe. Akaniambia lakini sasa hivi Wahehe ni walinzi wa maduka ya Wakinga. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaangalia Wachaga waliofanya vizuri wote, uliza shule zao. Simaanishi kufeli hakufai, kujifunza shule haifai. Ila namaanisha kuna wakati mwingine kuogopa kushindwa kuna kufanya ushindwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele kidogo, amen. Nataka tuingie kwenye kipengele cha mimba, ujauzito. Wazo likisha kuja kichwani, baada ya muda hilo wazo huwa linageuka na linaanza kuwa halisi, tunaita linaanza kuwa mimba. Na wazo likiwa mimba, hilo wazo linaanza kukudrive. Hilo wazo linaanza kukuongoza na kukusukuma. Na ukisha kuwa na hiyo mimba, popote ukimuona mtu anafanya kitu ambacho ni mimba iliyoko ndani yako, utakuwa unaona mapungufu isivyokuwa kawaida. Kama Mungu ameweka ishu ya upishi wa vyakula au ameweka ndani yako restaurant, ukienda sehemu kaagiza chakula, kuanzia unavoletewa kile chakula unaona kasoro. Wakikuletea kile chakula, hata kama binzari imepungua, unajua ndani yako ukiangalia unaona namna yalivyojaa madhaifu. Unajua mtu ambaye ndani yake Mungu ameweka kitu cha kuwa fashionist, akimwangalia mtu alivyovaa, hamwangalii alivyopendeza, ila akimwangalia anaona kasoro. Hey, kavaa vizuri lakini hilo ua la kijani na gauni ya njano vimeendaje endaje? Kavaa vizuri lakini viatu angemechi na vyote vinavyotokea ni kwa sababu ya mimba iliyoko ndani yake. Mungu akiweka ualimu ndani yako, ukifika sehemu madhabahuni ukamkuta mtu anafundisha, unakuwa unaangalia unasema, kafundisha vizuri lakini angetakiwa kufika hapa. Anafundisha vizuri lakini hana ufunuo. Sio kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kiburi, ni kwa sababu ya ile mimba iliyoko ndani yako inaanza. Ndio maana inapofika kipindi hichi ni vizuri sana ukawa na mentor atakaye kudiscipline. Kwa sababu ndio maana inafika sehemu uko shuleni, lakini unakaa shuleni unaona kama inakupotezea muda. Usipokuwa makini unaacha shule. Kaulize kina Bill Gates. Ni kwa sababu ya mimba. Sasa usige utaratibu hapa Tanzania ndugu yangu.
Lakini anakaa darasani, anaangalia, anaona kabisa hichi ambacho ninacho na hichi kinanipotezea muda. Mungu ameweka labda duka. Ukiingia sehemu, ukiangalia duka unaona kabisa huyu mdoli alitakiwa ageukie kulia, lakini kaandika ageukia kushoto. Na mtu mwingine ukimuelezea unavyoona haelewi. Kwa nini? Kwa sababu una kitu ambacho kinakudrive. Nisikilize, mimba huwa inaweza kumfanya mama mjamzito afanye vitu ambavyo ukija kumuelezea baadaye anakubishia. Ila sasa kuna wengine waga wanazidishia. Maana ndo sehemu ambapo wanaonaga wanaume tunasikiza. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja siku moja nimekutana naye na pandisha nyumbani wakati nakaa kwa mama Kyando. Naambia vipi? Ananiambia bwana natafuta boda boda hapa. Naambia naenda wapi? Akasema naenda kumnunulia wife baga. Nikamwambia hapo Afrikana kuna sehemu wanauza baga. Akaniambia hapana. Yaani mimba ya mke wangu inataka baga ya Morocco. Wakina mama mtusaidie jamani wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimba tu sio inataka baga, inataka na baga ya Morocco. Lakini kipindi hicho ni kitu ambacho kiko ndani kinaongoza zaidi. Lakini pia mimba huwa hazifanani. Ukiwauliza wamama wajawazito, experience ya kwake na ya mama mwingine huwa zinatofautiana. Sisi tuna watoto wawili. Ujauzito wa kwanza wa mke wangu ulikuwa tofauti sana na wa pili. Ujauzito wa kwanza alikuwa hawezi kula. Akila anatapika, akila anatapika, akila anatapika. Alipata shida sana. Ujauzito wa mtoto wa pili alikuwa anakula mpaka anasema hey! Lakini kikawaida yeye sio mlaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule ujauzito ulitengeneza tabia. Ulitengeneza kitu ambacho alishindwa kukicontrol. Maana kinachotaka chakula sio yeye, ni ule ujauzito ulioko ndani yake. Kwa ukiwa na mimba unaanza kutokueleweka. Kwa sababu kuna vitu utaanza kuviongea na wengine hawavielewi. Unapoanza kuelezea kwa habari ya ukubwa wa project unayotaka kuifanya, haikliki kichwani kwako, sio rahisi wakakuelewa. Wengine wanaweza wakasema, huyu naisi amechanganyikiwa. Kuna siku moja nile na mwanangu mmoja very bright hapa. Siku moja wakati namwombea nikagundua ana grace kubwa sana. Kwa nikamuita ofisini. Nilipomuita ofisini nikamsikiliza mdogo. Sasa hivi nafikiri anaingia form 6 nafikiri kama sio form 5. Nikamuita nikamwambia, so una mpango gani juu ya maisha yako? Nikaanza kumsikiliza vitu alivyokuwa anaongea. Yaani utafikiri unaongea na mtu ambaye ana masters. Na vitu vyote anavyoviongea ameviwekea namna gani vinavyotokea. Ananielezea vitu vikubwa ambavyo mimi nimeviona nje ya nchi, sio ndani ya nchi. Alafu nikamuuliza, umewahi kusafiri? Akaniambia hata da sijawahi kutoka. Nini ambacho kinampelekea kupanuka kwa ufahamu wake? Ni mimba iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na mimba usilazimishe sana wasiokuelewa wakuelewe, kwa sababu kamwe hawana kawaida ya kuelewa mimba. Kumlazimisha asiyeelewa akuelewe ni kupoteza muda, kwa sababu kamwe hata kuja kuelewa. Ndio maana unapokuwa na mimba ni vizuri sana umtafute mwenye mimba kama yako.
Na uzungumze naye. Huyo anaweza kukuelewa. Ndio maana Mariamu ilimlazimu aende kwa Elizabeth. Maana aina za watoto waliobeba, huyu mmoja amembeba Yohana Mbatizaji na yeye amembeba Yesu. Na alipofika tu, Biblia inasema kitoto kilichoko ndani yake kikacheza. Maanake kuna watu ambao wana mimba inayofanana na yako, hao ndio wanaoweza kukuelewa. Siku moja nikaletewa kijana mmoja kutoka Bagamoyo. Wazazi wake wananiambia, mtumishi, tunaomba umuombee kwa sababu huyu alipofika ni pabaya, amechanganyikiwa. Nikauliza kwa nini? Nikasema vitu anavyoongea havipo. Nikamuita kijana, nikamwambia unaongeaga nini? Akaniambia, mchungaji, mimi siongeagi vitu vya ajabu. Mimi waga nawaeleza vitu ninavyoviona. Wenyewe wananiambia umechanganyikiwa. Ndani yangu nikamuuliza Mungu, Roho Mtakatifu, who is this person? Afu Roho Mtakatifu akaniambia, he is my prophet. Hakuna aliyekuwa anamuelewa. Hakuwa anamuelewa kwa sababu mimba aliyoibeba yeye, anaowazungumza nao hawana mimba kama yeye. Ni hatari unaozungumza nao kama hawana mimba kama ya kwako. Ukizungumza nao ni rahisi sana wakaaboti hiyo mimba. Ni rahisi sana wakaharibu hiyo mimba. Ndio maana kuna watu baada ya kushare nao tu yale maono ulionayo, hayo maono hayakuwepo tena. Ndio maana ulichonacho, tafuta watu walichonacho. Sikiliza, kwa mfano mimi, kuna watumishi wengi wakubwa nawajua, wengi na wazuri. Hata hapa Tanzania kuna watumishi wengi ninawajua wazuri, lakini kuna watumishi ambao siendi kwao. Sio kwa sababu sikubali wana Mungu, ila kilichoko ndani yangu hakifanani na kilichoko ndani yao. I really appreciate them na wakubali sana, na ninajua 100% kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, lakini siendi kwao. Ninatafuta yule mtu aliyebeba kitu sawa sawa na changu. Nikiongea naye yule mtu ananielewa na haui kile cha kwangu. Nikimwambia kwa baria atasema ni kweli, najua hicho unatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Watu wengi mimba zimeharibika. Walikuwa na uhakika juu ya hayo mawazo, wakaenda kushare. Mtu akamwambia hatuendagi hivyo, wala hicho kitu hakuna, unachotakiwa kufanya ni hichi hapa. Alafu ghafla wakawa hawana ujasiri tena wa kufanya kile kitu ambacho Mungu kaweka ndani yao. Geukie jirani yako mwambie mimba ipo. Sasa kama ni mkeo anaweza kaelewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mariam akaenda moja kwa moja kwa Elizabeth, kwa sababu anajua huyu tunaendana. Nikimwambia kwamba malaika alinitokea hawezi kupata shida. Nikimwambia kuna siku ilikuwa hivyo hawezi kupata shida. Kuna watu wanasimama madhabahuni wanasema, wakati ninaomba Mungu aliniambia. Ukienda kuambia mtumishi, kuna siku moja nilikaa malaika akatokea akazungumza nami, akamwambia hakuna kitu kama hicho. Mbona nilikusikia unasema madhabahuni kwamba Mungu kaniambia? Alikuambiaje? Nisikilize, kuna wengine wanaweza wakawa wanafanya kitu kama cha kwako, ila pia hutakiwi kuambia kwa sababu wana wivu. Si kila mtu anapenda usogee mbele. Kuna watu ni waoga, wanaona kwenye hiyo field ukiinuka utawapindua. Kuwa makini sana na watu wa namna hiyo, watu ambao hawako tayari kukupa nafasi kwa sababu ya uoga walionao. Ukiwafuata watu wa namna hii, aidha watakwambia kisicho sahihi au watakukatisha tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikilize, ukiwa kwenye kipindi cha mimba, Kwa sababu ni kipindi kisichoeleweka. Ila kuwa na uhakika Mungu atakupa Yusufu aliye na maagizo asikuache. Na kwenye maisha ukimgundua Yusufu ambaye yuko tayari kukushika mkono, usimwache. Kwa sababu kina Yusufu ni wachache sana na wana agizo la moja kwa moja. Walitamani kukukimbia, lakini wana covenant na Mungu kwamba usimwache, maana alichokibeba ni kwa uwezo wa kwangu mimi. Kwenye chochote ambacho Mungu anakupa, kutakuwa kuna wengi wasiokuelewa, ila kuna Yusufu mmoja ambaye atakuwa tayari aaibike pamoja na wewe, awe tayari kuambiwa kwamba huyu kakupanda kichwani. Kwa sababu hebu jiulize, Yusufu alikuwa akiulizwa, Yusufu, hongera. Yeye mwenyewe Yusufu anajiuliza, hii hongera ni ya kwangu kweli? Naona umeamua kumpa ujauzito kabla ya ndoa. Kuna namna Yusufu alikuwa anapata shida. Yaani ukisoma Biblia vizuri utagundua kuna mazingira Yusufu aliwekwa. Lakini Yusufu pamoja na aibu zote alikuwa ameambiwa na Mungu asimwache Mariamu. Na nisikilize, kwenye kila wazo ambalo Mungu anaweka ndani ya mtu, Mungu humwandaa Yusufu atakayemshika mkono. Maana kipindi cha ujauzito wengi hawatakuelewa, ila Yusufu peke yake ndiye atakayekuelewa. Sasa kuna watu ambao Yusufu wake ndio kila siku anamkera. Yusufu yuko mmoja tu, lakini huyu Yusufu, unajua kuna wanasema ukibebwa mgongoni usipande na kiwembe. Unabebwa mgongoni, umebebwa afu unapanda kiwembe, unakatakata kwenye mgongo aliyekubeba. Unategemea nini? Anakujitikisa. Sasa ukimwona Yusufu kwenye maisha yako, ukajua this is my Joseph. Respect him. Mwache akufikishe kwenye ile assignment ambayo Mungu anataka ufike. Kuwa msikivu. Jifunze, nyenyekea. Hivi unajua kuna watu ukikutana nao hutakiwi kuwa mwongeaji, unatakiwa kuwa msikilizaji. Hata kama kuna vitu unajua. Kusikiliza kunamfanya aliyekaa na wewe kuongea. Kuongea kunamfanya aliyekaa na wewe kusikiliza. Wewe unahitaji nini? Unahitaji kusikia, kujifunza au unahitaji kufundisha? Ukiona mtu yoyote aliyekuzidi kwenye chochote, siku zote unahitaji kujifunza. Uhitaji kumfanya yeye akusikilize wewe. Ila unahitaji wewe umsikilize. Siku moja mtumishi mmoja alikuja kuniona. Ana shida. Katoka Tabora kwenye appointment, kaja ofisini. Nimefika, haya Bwana Yesu asifiwe mtumishi. I say Mungu akubariki sana. Mungu anakutumia vizuri sana sana. Yaani Mungu, lakini kuna jambo moja mtumishi nataka nikushauri. Akaniambia ukitoa shuhuda zako, wewe unafika mpaka mwishoni, tunakuwa tuna hamu sana, alafu unaikatia katikati. Nikamwambia asante. Akaniambia lakini pia mtumishi, yale maombi wewe unayarefusha, yanakuwa marefu. Unajua kuna watu ambao nikasema asante sana. Nilimsikiliza, alinifundisha. Nikamsikiliza, akamaliza. Akaambia mtumishi, nimebarikiwa sana kufika hapa. Ninaomba tu niwekee mikono. Ile grace iliyoko juu yake iwe juu yangu. Nikamwambia upokee hiyo grace kwa jina la Yesu. Akaondoka. Lakini swali la kujiuliza, ni kweli katika muda wote asingepata la kujifunza? Ananiambia na huduma yake na watu 14 na haiongezeki. Why don't you apply hicho unachonifundisha? Why don't you apply? Yani you have that kind of knowledge. Unayo sawa. Sasa kwa nini usiitumie? Kwa nini usirefushe maombi?
Kwa nini usirefushe ushuhuda? Hata darasani tumejifunza effective listening, ability to listen. Nikiendaga kwa watu ninaotaka kujifunza, waga sijui chochote, chochote kwenye huduma, waga sijui chochote. Hata kama anachokifundisha nina kipractice, lakini kwenye kuzungumza na kumsikiliza ninajua kumbe na kipractice kwa sehemu ndogo, kuna sehemu kubwa pia ninahitaji kujifunza. Msikilize sana Yusufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize sana Joseph wako. Nataka tuendelee kidogo. Najua muda umekimbia, lakini naomba nimalizie kwa habari ya kuzaa. Amen. Ili kesho nipate nafasi kubwa zaidi. Siku zote mimba huwa ina majira yake na muda wake. Ikiwahi kabla, mtoto akiwahi kutoka kabla ya muda huwaga ni shida, na akichelewa kutoka pia huwaga ni nini? Ni shida. Kikawaida tunategemea miezi 9 upate mtoto. Na maana akitoka miezi 7, miezi 8 hapo waga wanamweka kwenye wanaita nini? Incubator. Wanamweka kwenye incubator, anasubiri, akifikisha wakati wanamtoa. Kwa mimba huwa ina majira yake. Sasa nisikilize, hichi ni kitu muhimu sana. Pamoja na kwamba umepokea wazo, hata kama ni kwa maono, hata kama ni malaika aliyekuja, pamoja na kwamba hiyo mimba imekaa ndani yako, kuwa na uhakika kuna kanuni za kibinadamu unatakiwa uzifuate. Hata kama wazo ulipokea kiroho, lakini mpaka hilo wazo kutokea kuwa uhalisia, kuna kanuni za kibinadamu ambazo unatakiwa kuzifuata. Umewahi kujiuliza, pamoja na kwamba Mariamu alipokea ujauzito, alishika ujauzito, lakini mimi nilizani kwa sababu nature ya maisha ya Mariamu na Yusufu hawakuwa kwenye ndoa na ingemhatarishia yeye kupigwa mawe mpaka kufa, niliamini kwamba kama kapokea mimba kimiujiza, pia mimba ingezaliwa kimiujiza. Maanake nini? Sikuzani kama kulikuwa kuna ulazima wa Yesu kukaa tumboni miezi 9. Kwa nini Yesu asingekaa siku 2 afu akazaliwa? Unataka kuniambia haiwezekani? Si aliipokea mimba kwa uwezo wa Roho? Kwa nini asijifungue kwa uwezo wa Roho? Lakini pamoja na kwamba alipokea wazo supernatural, alipokea wazo na alipokea hiyo jambo katika mfumo wa kiroho, lakini hilo wazo lilipoingia ndani yake, ile mimba ilipoingia ndani yake, ilifata utaratibu. Nisikilize, shida ya wapendwa wengi, pamoja na kwamba wanapokea mawazo na visions na prophecy, wanataka pia wazizae prophecy hivyo hivyo kiroho. Yaani itokee tu ghafla dada mtu aje na milioni 3. No. Pamoja ni malaika aliyeleta wazo, lakini malaika alipoingiza tu ile mimba ilipoingia tu ndani yake, ililazimu principles za kibinadamu miezi 9 mtoto akae ndani. Na manake Mariamu alipitia vyote ambavyo wanawake wengine wanapitia. Mungu akiweka wazo lake kimungu ndani yako, utapitia principles za kikawaida za kukua kwenye hilo wazo. Kama itakuhitaji kuwa na discipline ya hela, itakulazimu. Kama ndio mfumo wa hilo wazo lako kufanikiwa, itakulazimu kwenda na hizo principle. Usi spiritualize principle. Kuna watu wanataka kila kitu kiwe now now. Tukiomba kwa mfano Jumamosi, nguvu za Mungu zimeshuka, wengine hapa waone maono, wengine wasikie sauti, waambiwe watakuwa wafanya biashara wakubwa. Anaenda anakaa nyumbani kwake, anachukua koka. Karabashatakaya rezo tobo. Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana. Mwendo unabadilika. Kuna principle. Kama ni Mungu anaweka wazo la supermarket, utatoka ukatafute frame. Kama itabidi uanzie na duka, utaanza na duka. Bwana Yesu asifiwe.
Utapita kwenye principles za kawaida, utapitia miezi 9, alafu mtoto wako atazaliwa. Nitakufundisha kitu kikubwa sana, namna Mungu alivyofanya biashara tukimfanya Yesu kuwa product. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuonyesha namna marketing alivyofanya, branding alivyofanya. You'll be surprised. Kama Mungu ametumia principle hizo hizo za kibinadamu, sembuse wewe. We Manyema. Bwana Yesu asifiwe. Andika kuzaa. Kwenye eneo la kuzaa huwa kuna specific location ambayo Mungu huwa anaiandaa kwa ajili ya kuzaa lile wazo lako. Manake kuna special location ambayo Mungu huwa ameiandaa kwa ajili ya wewe kufanya ile biashara iliyoko ndani yako. Nina ndugu yangu mmoja, mtoto wa mjomba wangu, kwa hapa Dar es Salaam, very hardworking, lakini alikaa hapa akajitahidi, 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 hakuna kilichofanikiwa. Alafu ndani yake siku moja akamwambia anko, akamwambia najisikia ndani yangu nikafanye biashara Mafinga. Yaani ndani yangu, na hajaokoka, akasema ndani yangu nasikia msukumo. Umewahi kwenda Mafinga? Akaniambia hapana. Lakini ndani yangu najisikia sana huo msukumo. Akaondoka akaiacha Dar es Salaam akaenda Mafinga. Sasa hivi ninavyokuambia ni mmoja kati ya watu wenye hela sana. Manake ni nini? Alienda kwenye eneo sahihi. Ndio maana kuwa sana pindi unapofikiria eneo unalotaka kufanya unachotaka kukifanya, usiende kwa mikumbo. Unabii ulikuwa umetolewa kwamba Yesu anatakiwa kuzaliwa wapi? Bethlehem, si ndio eh? Lakini Mariamu akashika mimba eneo ambalo halikuwa Bethlehem, na ikamlazimu kuondoka eneo alilopo. Na ukiangalia scenario zilizotokea mpaka yeye akaenda Bethlehem, sio kwamba Mungu alimwambia nimekuchagua sehemu ya kujifungulia ni Bethlehem. Kuna mazingira yalitengenezeka ikamlazimu aondoke eneo alilopo, na alipofika kule Bethlehem ikawa ni majira na nyakati ya yeye kupata mtoto. Sasa nisikilize, ukiwa na wazo sahihi la Mungu lakini sehemu isiyo sahihi, wakati mwingine Mungu anaweza akaanza kukusukuma, kukuhamisha ili uende kwenye eneo lililo sahihi. Anakuondoaje? Kamuulize Yona, atakupa full story. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu unajua shida ni moja. Mungu wakati anafanya kwa sababu anaona mwisho, sisi waga tunaumia kwa sababu hatuoni mwisho. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anajua ninachokifanya huyu, pamoja na kwamba sasa hivi kinamuumiza, pamoja na kwamba sasa hivi hakipendi, lakini mwisho wake ni mzuri. Kwa huyu mtu anaanza kufunga na kuomba. Yamkini Mungu kaandaa kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa, unatakiwa kwenda Dodoma. Dodoma ndo biashara zako zitasambaa, lakini umeajiriwa. Serikali inakuja inasema inahamishia mji Dodoma. Unaenda kwa watumishi wa Mungu, kwa kweli nina familia hapa Dar es Salaam, ninaomba mniombee nisihame. Wanaweka mikono, wakiweka mikono jina lako la kwanza. Wanasema kuna watu tumefikiria kwamba kama wana vitu vya msingi sana wanaweza wakaomba wakabakishwa. Unafunga. Naona andika barua zako za kujielezea, unatakiwa kubaki. Hata kama umetengeneza sababu vipi, majibu yanakuja kwamba kama kuna watu ambao wanahitajika kwa sababu ya bidii zao kuanzisha mambo mapya, na wewe unatakiwa kwenda kutuanzishia Dodoma. Unaenda. Ukifika Dodoma, unaenda kinyongo, moyo wako umeumia. Ndani yako unasikia wazo, kwa nini sifanye haka kitu Dodoma? Ukifanya kinalipuka. Unasema Mungu ninakushukuru. Wewe ulikuwa unang'ang'ania wewe. Mungu anaujua mwisho wetu kuliko sisi tunavyojua. Na location kwenye biashara is very very important. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Unapokuwa unaanzisha jambo, Hata kama ni kwenye location sahihi, unajua kabisa hapa Mungu anataka nianzishe. Jifunze sana principle ya kukua. Jifunze sana principle ya kukua. Hatua za ukuaji. Manake jifunze kuanza na kidogo, ukimwamini Mungu kukufikisha kwenye ukubwa. Matajiri wengi sana wamekuwa wakifeli kwenye biashara. Watu wenye fedha wamekuwa wakifeli kwenye biashara sana kwa sababu moja. Wanapokuwa na wazo au wanapokuwa na jambo, huwa wanapenda walianze kiukubwa, lishtue watu. Kwa hiyo mara nyingi wanawekeza fedha nyingi mwanzoni kabla hawajajua tabia ya ile biashara. Kwa hiyo unakuta mtu kaweka hela nyingi sana. Na hiyo ni kwa sababu tu yamkini namna ambavyo watu wamuone. Unajua kuna wakati watu wengine sio wanataka kufanya biashara wafanikiwe, ila wanataka kuonekana kwamba Sunbella naye analo. Sio duka, liji duka. Kwa hiyo anawekeza vingi, na kwa sababu hela ipo, kwa hiyo kutoa na kuwekeza sio shida. Anapokuja kuwekeza, anakaa kwa muda, anakuja kugundua ile biashara kwa namna ambavyo amewekeza haiwezi kumlipa kwa haraka. Wasio na fedha, kwanza ile fedha yao ndogo huwaga wanaithamini. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu sio wanapenda, ila kwa sababu ya mazingira walionayo, huwa wanaanzia padogo. Na kuanzia kwao kudogo, kufika kwao kukubwa, huwa wanapitia vingi kwenye kukua. Na kwenye kupitia vingi kwenye kukua, kuna wafanya wao kuwa imara kwenye lile eneo. Kwa hiyo anajua vitu vyote kwenye ile biashara, kwa sababu alianzia akiwa na 0 mpaka alipofika kwenye 50. Huyu mwenye hela anakuja kwenye 50, anaweka pap. Nasikilize, hakuna watu wabaya kama wateja. Wateja, jambo kubwa likianzishwa mwanzoni, hata kama kuna duka fulani alikuwa ananunua, ghafla anakuja kwako. Kwa hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasema asante Roho Mtakatifu. Wanakuja, yani unaona mauzo yanaenda, alafu baadaye wote waga wanarudi kwenye asili zao. Maana huyu mdogo amedevelop mahusiano. Kuna wakati huyu mteja alikosa akamkopesha. Kuna wakati alimvumilia. Kwa hiyo huyu haji tu kwa sababu ya ukubwa wa duka, anakuwa kwa sababu kuna vitu vingi amevijenga tayari na huyu mtu. Lakini huyu mwenye ukubwa anapokuja anakuvuta. Watu wanakuja, wanajaa siku ya kwanza, wanajaa siku ya pili, afu taratibu wanaanza kurudi. Ili kufa na tai shingoni, kwa sababu umeshajiongelesha kwenye social network, wote wameshaona, unazidi kuweka hela tu. Hairudi, ila unafungaje? Ushajiita wewe ni young tycoon, unafungaje? Kwa hiyo pamoja na kwamba watu wakikuangalia wanaona how big you are, lakini deep inside unajiona namna ambavyo umekosea. I'm telling you, kuna watu wana biashara kubwa lakini hawana furaha nazo, hazijawahi kuwapa chochote. Na kuna watu wana biashara ndogo lakini katika hizo biashara kuna faida wanapata. Siku moja nilienda sehemu kula, sehemu wanazitaga mjini hapa chips vumbi, wengine hamzijui hizi chips, wanaweka tu barabarani na nini, wanasemaga zinakuaga nzuri. Ni kweli zinakuaga nzuri, tofauti na za mahoteli. Kwa hiyo nimeenda kula, nikawa napiga naye story, nikawa namuuliza kwa siku unapata faida shilingi ngapi? Akaniambia, unajua kwa siku moja ninatengeneza karibu 250,000. Na ni kweli huyo jamaa kuanzia saa 6 watu wamejaa, watu wanatoka ofisini, mtu anakuja ananunua sahani 10, 15 za chips mayai, afu akaniambia kwa siku natengeneza 250,000. Hebu mpigie kwa siku 30. Alafu hapo hapo huyu jamaa yuko kwenye viazi moto, vumbi. Lakini kuna mtu yuko ofisini ana IC. Lakini anachukua 1.2. Hapo bado hujakata vitu vyake na bado hujatuletea wachungaji tithe. Sema tithe.
Hujaleta kanisani. Ni muhimu. Na ni kweli unavaa suruali, unavaa shati, unavaa tai. Una heshima sana, lakini heshima iko mwilini, heshima yako iko mfukoni. Ogopa sana watu waliotengeneza heshima zao mfukoni. Jifunze kuanza kwenye udogo. Yesu kabla hajaenda hekaluni alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Ndio origin yake, ndio mwanzo wake. Ulianzia kule. Kuna principles za ukuaji. Mungu mimi alinipa wito mkubwa sana, alinieleza vitu vikubwa sana. Lakini nakwambia tulianza na kina G kwenye nyumba. Tunakutana kila siku Jumatatu jioni, tuko 6 sio 7. Tukija nyumbani kwako, principal, tukijifunza neno lazima utupikie tule. Tulikuwa wengi, issue ya kupika ikawa shida, wengine wakapungua. Lakini tulianzia huko, tunakaa, tunasoma neno, tunaomba, tunamaliza, tunaondoka. Ule ndio ulikuwa mwanzo, lakini ona huku tunakuelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mwanzo mdogo, ndio maana usiudharau mwanzo wako mdogo. Kwenye kile ambacho Mungu amekupa, anza nacho, kiamini kwa kiasi hicho, nenda ukazae. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nisikilize, siku zote utaanza kuona matokeo au utaanza kuona uungu ukidhihirika zaidi pindi ambapo umeshazaa. Kuna watu ambao Mungu amewadesign kwa ajili yako, na hawa watu hawajadesigniwa kusapoti mimba, wamedesigniwa kumletea mtoto zawadi. Hawa watu wanaitwa mamajusi. Malaika alienda kuwatokea mamajusi baada ya Maria kuzaa, na akawaeleza kwa habari ya mfalme aliyozaliwa. Biblia inasema wakabeba zawadi, uvumba, manemane na nini? Na dhahabu. Wakati Maria ana mimba, uvumba, manemane na dhahabu vilikuwepo, lakini hawakuvipeleka kwa sababu hawakudisainiwa kusapoti mimba. Walidisainiwa kuja kuvileta kwa mtoto. Manake nini? Kuna watu wana dhahabu zako, lakini as long as hautaki kuzaa, wamebaki nazo. Na as long as hautaki kuzaa, hakuna malaika anayeenda kwao kuwaambia. Mamajusi wamebaki wanachunga, lakini hawana taarifa ya kuzaa kwao, kwa sababu wamekuwa design kusupport yule mtoto. Wawekezaji wamekuwa design kusupport kitu wanachokiona, wanawekeza kwenye kitu kinachoonekanika. As long as haujazaa bado ni mimba, utaendelea kuongea kuongea, lakini siku utakapozaa Mungu ataanza kuzungumza na watu. Kwa sababu sikiliza, ukizaa tunamuona mtoto, ukiwa na mimba hatumuoni mtoto, hatujui hata jinsia ya mtoto. Unapozaa unakiexpose kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Alafu watu wakiangalia wanasema, ah, hii biashara ni nzuri, natamani kuweka kwenye hii biashara. As long as haujakubali kuzaa, mamajusi wanabakiwa na dhahabu zao, wanabakiwa na uvumba wao, wanabakiwa na dhahabu ambazo zingekusaidia. Kuna watu wana fedha zako ambazo zimedesainiwa kwa ajili ya kusupport. Ngoja nikupe mfano halisi. Napenda kujitolea mfano mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wametusapoti sana kwenye huduma, lakini kabla hatujaanza huduma hao watu si walikuwepo, si ndio? Manake kama Mungu kaweka kitu cha kusapoti huduma aliyoweka ndani ya Sunbella, kama Sunbella hajazaa wataondoka wataenda kusapoti kingine, kwa sababu kitu cha kusapoti kiko ndani yao. Lakini as long as Sunbella atazaa sehemu sahihi, hawa watu wataona, alafu watagundua no, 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 kuna shida kwenye vyombo, kuna hizi hela Mungu amenibariki, nataka nikaweke kwenye vyombo. Huyo ndio tunamuita mamajusi. Anaanza kuleta vitu ambavyo vinatakiwa kukaa kwa mtoto. Mtoto ni ile biashara ambayo umekubali kuizaa. Ukishaizaa watu ndio wanaanza kuja kwenye hiyo biashara. Hata uwe na mimba ya miezi 17 hawaji.
Kwanza tukikuona una mimba ya miezi 17 tunakupeleka hospitali. Kwa sababu this is not normal. Sasa kuna watu hapa wana mimba ya miezi 19, 20. Alikuwa na wazo lake siku amegraduate chuo. Bado analo, karibu ana graduate maisha, bado wazo lipo. Ngoja nikwambie, kuna kitu cha msingi sana cha kujifunza. Umri unasogea. Umri unaposogea, nguvu zinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ungevifanya kwa ubora sana ukiwa na nguvu. Lakini as long as hauvifanyi ukiwa na nguvu, hata ukija kuvifanya baadaye wakati hauna nguvu utavifanya kwa udogo. Sikiliza hii kanuni. Neema iliyopo lazima iambatane na bidii ili uzae matokeo. Neema, bidii, matokeo. Kukiwa na neema bila bidii unaweza ukazaa, lakini kwa matokeo madogo sana. Kuna nafasi ya bidii, kuna nafasi ya kujitoa kwenye kule kuwa comfortable, kurelax. Kuna watu ni wavivu, wana maono makubwa, lakini maono na kile wanachokifanya. Kuna mtu siku moja aliniuliza, hivi Sunbella hauchoki, unasafiri huku huku, tunakuona mara huko huku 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 huku, unarudi unakaa siku mbili huku huku, hauchoki? Nikamwambia picha ninayoiona ndio inayoondoa uchovu wangu. Kuna picha ndani yangu inatokota. Kila nikichoka nikiangalia ile picha, bidii inazalika zaidi. Kuna namna natamani na mimi ningekuwa nakaa kwenye Sunday service, naweka service ya dakika 25 ndio tunafanya na dakika 30 ibada imeshaisha, watu wameondoka, sijatoka jasho. It's nice. Nani asiyependa? Lakini nikiangalia ule ukubwa ambao Mungu amenipa, naona hapana. Lazima niyafukunyue majini maimuna kwa watu, ili hawa watu walete baraka zao kanisani, huduma iende, lazima hayo manguvu ya giza yawaachie. Na kwa sababu hiyo lazima ituachie, inatulazimu. Jumapili tunakuja, tunakutana hapa, tunaomba masaa 6, 7, 8, 9. Tunarudi tunalala kidogo ofisini, saa 12 imefika, tunabadili nguo, tunakuja ibada tukiwa fresh. Wewe umelala saa 2 mpaka saa 2. Umejiandaa kuja kanisani, ibada inaanza saa 3, umekuja saa 6. Hakuna chochote cha bidii. Nisikilize, hautaona mafanikio. Kwenye kile kitu ambacho Mungu amekupa ni lazima ukifanye kwa bidii yote. Kazi ambayo amekupa Mungu lazima ujitume, lazima ujitoe kwenye hiyo comfortable zone. Ndipo utakapoweza kuona hata kama alikutokea malaika, hata kama alikutokea Yesu akiwa na Maria sijui na nani, lakini bado kuna nafasi yako. Ukiweka bidii palipo na neema, matokeo huwa yanakuwa makubwa siku zote. Kuna vitu Mungu atakwambia, kuna vitu Mungu atasubiri ufanye. Kwa ukubwa utakaofanya na ile neema ambayo Mungu ameachilia, basi unakuwa sio mtu wa kawaida. Simama hapo ulipo.